Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nimeamua kuzungumza nanyi wenyeviti wa mabaraza ya ardhi na nyumba katika wilaya zote nchini. Kwanza nataka niwakumbushe kwamba siku zote mabaraza ya ardhi yaliundwa ili kuwa vyombo rafiki vinavyoshirikisha jamii katika utatuzi wa migogoro ya ardhi bila kufungwa sana na kanuni za kitaalamu za kisheria, yani legal technicalities. Kanuni za kitaalamu kwa namna moja au nyingine zinaweza pia kujumuisha matumizi ya lugha ya Kiingereza inayotumika kuandika kumbukumbu zote za mashauri katika mabaraza yetu. Ni vema tukaanza kujiwekea mazingira ya kuyafanya mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kuwa rafiki kwa wananchi kwa kupanua wigo wa matumizi ya Kiswahili ili kufikia lengo la kuyaanzisha mabaraza haya. Malengo yangu mimi na nyinyi leo ni kuwaeleza mkakati ambao wizara imeamua kufanya kwa lengo la kuwezesha wananchi kupata kumbukumbu za mashauri yao kwa lugha ya Kiswahili.
Mashauri yao kwa lugha ya Kiswahili.
Hivyo ni kutimiza azma hii kupitia kikao hiki na nyinyi leo, ninawaagiza wenyeviti wote wa mabaraza ya ardhi na nyumba kuandika hukumu zenu kwa lugha ya Kiswahili kuanzia sasa.
Kwa lugha ya Kiswahili kuanzia sasa.
Matumizi ya uwekaji kumbukumbu kwa lugha ya Kiswahili yataondoa malalamiko yanayotokana na wananchi kutokuelewa maana halisi ya kilichoamriwa.
Maana halisi ya kilicho.
Aidha, matumizi ya lugha ya Kiswahili yatawezesha kupunguza malalamiko ya baadhi ya wananchi wanaoshindwa kukata rufaa kwa wakati kwa kisingizio cha kutokuelewa lugha ya Kiingereza kwenye nakala za hukumu mnazoziandika. Pamoja na ajenda hii kuu ya leo ya lugha ya Kiswahili katika kumbukumbu za mabaraza ya ardhi na nyumba, ningependa pia kusisitiza jambo jingine kama ifuatavyo. Jambo nataka kusisitiza la pili ni upatikanaji wa nakala za hukumu. Ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa wakati, ninawaagiza wenyeviti wote mchape wenyewe nakala zenu za hukumu kwa lugha ya Kiswahili kuhakikisha kwamba hukumu zinasomwa zikiwa zimeshachapwa ili kuwawezesha wananchi kupata nakala zao kwa wakati. Naamini katika ulimwengu wa teknolojia tulionao, sitegemei kama yuko miongoni mwenu kati yenu nyinyi wenye viti wa mabaraza ya ardhi na nyumba wa wilaya asiyejua kutumia kompyuta kuchapa hukumu zake mwenyewe. Upatikanaji wa nakala za hukumu kwa wakati utasaidia kuondoa malalamiko yasiyo ya lazima. Nahitimisha kwa kusema, pamoja na kuwa wizara inaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kuboresha utoaji wa huduma katika mabaraza, bado mnalo jukumu la kuendelea kuwaelimisha wananchi ili wafahamu vizuri sheria, taratibu na miongozo inayohusika katika kushughulikia mashauri ya ardhi. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni kwamba kila mmoja atimize wajibu wake wa kutoa huduma bora. Kwa kweli uzembe na ubabaishaji kwa wateja hauna nafasi katika Tanzania ya leo. Mamlaka za nidhamu hazitasita kuchukulia hatua za kinidhamu watumishi wasiotimiza wajibu wao au wanaodhalilisha serikali kwa kuendeleza vitendo vya rushwa. Lakini pia ningeomba muwajibike bila kuwa na visingizio. Tunajua mahali pengine kuna watumishi wachache wa kufanya kazi zenu, hilo tunalijua. Hivi sasa serikali tuko kwenye tunafanya maandalizi ya kujaza mapengo katika maeneo ambayo yana watumishi wachache.
Lakini hili haliondoi wala sio dosari ya kuwafanya nyinyi mfanye kazi kinyume cha sheria au kufanya kazi kwa mazoea. Ningependa pamoja na kwamba tuna upungufu wa watumishi au wahudumu wachache, lakini wenye viti mjitume, na ndio maana nimeagiza sasa mchape wenyewe hizo kumbukumbu badala ya kutegemea makarani wachapaji. Kila mtu anavyovitendea kazi, ana kompyuta na laptop, chapeni wenyewe hukumu ili kila mwananchi kesi yake inapokwisha apewe hukumu siku hiyo hiyo. Daima tukumbuke kuwa ili utumishi wetu katika mabaraza uweze kuheshimika, ni wajibu wetu kama watumishi wa umma kufanya kilicho sahihi, yaani kuzingatia weledi, bidii na kazi, kuwa waadilifu, wawajibikaji na wabunifu. Tukumbuke kuwa sisi watumishi wa umma ni waajiriwa wa wananchi, na hivyo kwa nafasi zetu tuwatumikie wananchi, kwa kila mmoja wetu kufanya ilivyo sahihi kwa bidii, ufanisi na kutoa huduma kwa wakati. Wananchi maskini wanatutegemea sana mabaraza ya ardhi na nyumba katika uendeshaji na utoaji wa haki. Kwa hiyo tutimize wajibu wetu. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kusisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili kama alivyoelekeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitashangaa sana kuanzia leo kukuta mwenyekiti wa baraza la ardhi na nyumba kutoa muhtasari wa kesi kwa lugha ya Kiingereza au kutoa hukumu kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu mabaraza yetu sisi kwa kweli yanapaswa kuwa rahisi zaidi, yaani yanapaswa kuwa rafiki zaidi kwa wananchi maskini wanyonge kuliko mahakama nyingine. Kwa hiyo nyinyi lazima muwe wa kwanza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nataraji kuanzia leo kusikia kwamba kila mwenyekiti anatekeleza maelekezo haya ya kuchapa kumbukumbu zote za mwenendo wa kesi kwa Kiswahili, lakini pia kutoa hukumu kwa Kiswahili. Ninayo mifano hapa mbele yangu, sitaki kuonyesha na nyinyi mnaijua. Wako watu ambao wamekosa haki zao kwa sababu tu ya kushindwa kufuatilia au kujua kilichoandikwa na nyinyi kwa lugha ya Kiingereza. Kwa naamini haya yote haya sasa hayatakuwepo na wananchi watapata haki. Hata wale maskini wanaokuja mahakamani watapata faida ya kusoma kilichoandikwa. Watanzania wengi wanajua kusoma na kuandika Kiswahili, watafaidika sana na uamuzi wa Mheshimiwa Rais na utekelezaji wenu ambao nimewaelekeza kuanzia leo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.